Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri hii leo. Wakazi wa mtaa wa Bwawani kata ya Kijitonyama wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha wakazi wengi wa eneo hilo kupata ulemavu kutokana na kugongwa na magari katika barabara ya Akachube isiyokuwa na alama yeyote ya kiusalama barabarani. Wakiongea na Kurasa kwa uchungu, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakishuhudia ndugu jamaa na rafiki wanaotumia barabara ya Akachube wakigongwa na kuwa walemavu kutokana na barabara hiyo kuwapo bila ya alama yoyote ya kiusalama barabarani, hivyo kuomba wahusika kuweka matuta ili kupunguza ajali.
Pikipiki, magari madogo yanagonga sana watoto hapa.
Na hili tatizo limeanza baada ya kutengenezwa kwa barabara ama?
Kwa lami tu basi, magari yanakwenda mbio, hata ukiyasimamisha hasikii, yanazidi kwenda tu. Watoto wanakufa ovyo ovyo, wanaumia. Tunaomba msaada, tuwekee matuta, watoto wanateseka, hata wakienda shule sisi tunaogopa.
Kachube Road kidogo inatuletea matatizo kwa sababu kipande chetu kina population ya watoto. Sasa endapo wanapokuwa wanavuka katika barabara hii, mara nyingi watoto wanagongwa na watu wazima. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba manispaa iweze kutusaidia kutupa angalau bumps za kuweza kuwasaidia watu wakati wa kuvuka au kutuwekea zebra ili tuweze kupata suluhu ya kuvuka raia.
Tunaomba serikali tusaidie, tuwekewe matuta, watu wanakwisha. Huyu mtoto wa 7 hapa anagongwa.
Na kati ya hao watu 7 kuna aliyefariki?
Hamna alofariki ila wampata ulemavu.
Tuendelee na Kurasa. Kampuni ya udalali ya Yono Auction Mart ya jijini Dar es Salaam inalalamikiwa kwa kufanya shughuli zake bila kufuata taratibu za kiutendaji na kupelekea wananchi kupata usumbufu na kuiona kampuni hiyo kuwa ni ya kitapeli. Akiongea na Kurasa, mmoja wa wananchi Bwana Hamis Salum amesema kuwa wafanyakazi hao wa Yono Auction Mart wameivamia nyumba yake iliyopo eneo la Mbagala Mission bila yeye kuwapo na kuifunga, huku wakitupa baadhi ya vitu nje, huku kesi ya nyumba hiyo ikiwa mahakamani, lakini anashangazwa na maamuzi ya kampuni hiyo ya kufanya mambo kiholela.
Nalalamikia nyumbani watu wa Yono Auction Mart ambao walikuja nyumbani kwangu mwenyewe nikiwa sipo, wakati wakijua anwani yangu, namba yangu ya simu, lakini nashangaa wamefika hapa bila kumshirikisha mjumbe wangu wa shina wala serikali yangu ya mtaa. Wamekuja nyumbani kwangu na kuanza kuingia ndani ya nyumba yangu na kutoa vitu bila kujali kwamba mwenyewe yupo ama hayupo. Wamefanya hivyo, wametupa vitu vyote nje, na kama mnavyoona pale ushahidi, na vingine vimerundikwa huko ndani na vingine viko nyuma hapo, kitu ambacho kimeniweka katika wakati mgumu, kwa sababu mimi nina watoto zaidi ya 7. Miongoni mwa hawa watoto wanasoma, mmoja anasoma sekondari Kibasila, wawili wanasoma Mtoni Kijiji. Tangu siku hiyo mpaka leo watoto wangu wengine hata sijui wanakula wapi ama wanalala wapi.
Kwanza sielewi tu sababu zao ni nini, kwa sababu walikuja kutuita pale, mimi na Tausi Jenga ambaye ni mjumbe mwenzangu, kwamba twendeni kule, kuna watu waiona wamekuja kule, wanakuja kuvunja nyumba, sijui kufanyaje. Tumekuja huku tumekuta vitu vyote viko nje. Tumeshindwa kusogelea hapa na kuuliza nini tatizo. Tumeulizana, je, serikali ya mtaa wamekwenda? Wakadai kama hawajaenda. Kwa hiyo na sisi tumerudi nyuma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Usafiri wa bajaji jijini Dar es Salaam umeingia katika sura tofauti ya kiusalama kutokana na usafiri huo kuonekana kuwa na utata wa usalama wakati wa kusafirisha abiria kutoka sehemu moja na nyingine nyakati za jioni. Wakiongea na Kurasa leo, watoaji na watumiaji wa huduma hiyo ya usafiri wamekuwa na hisia na maelezo mbalimbali juu ya suala la kuwepo kwa watu wawili katika bajaji moja pindi abiria wanapokodi usafiri huo.
Huwa tunamuita shanta kwa sababu hata teksi zina shanta. Mara nyingi inatokea hasa usiku, na yule shanta yule anakusaidia labda kama ukifika sehemu labda umepata pancha, anaweza kusaidia kuinua bajaji kwa sababu bajaji haina jeki. Umeona? Kwa hiyo anakusaidia na vibaka pia.
Kimimi binafsi nakuwa sipendi kwa sababu bajaji kama bajaji inawekewa mtu mmoja dereva. Kwa hiyo anapokuwa mtu wa pili and then labda usiku unakodisha wanakaa watu wawili, lazima anakuwa na hofia labda naweza wakanigeuka, wakanikaba au kunipola, kwa sababu hata wenyewe wanakuwa na hofu, lakini hata nami nakuwa na hofu kwa watu wawili.
Watu washaumizwa sana usiku kwa sababu abiria wa usiku wanakuwa waaminiki. Umeona sasa, kutokana kwamba usalama, kila mtu anakuwa anaangalia usalama wake, ndio maana watu wakaamua kuwa wawili wawili. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa kama inaleta imani kwa dereva.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache yalofika mezani kwetu kwa hii leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.